Basi ningeomba ufungue kwa maombi ndugu Lackson.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tazama ni wakati mwingine mzuri ambao Bwana umetupa neema hii kubwa tena ya kuwepo katika maskani hii. Asante Bwana kwa asubuhi iliyo njema ambayo tuko tayari sasa kusikia kutoka kwako e Bwana. Ukaseme nasi Baba asubuhi ya leo. Jalia na wengine ambao wako njiani Jehova, ambao siku ya leo inatupasa kukusanyika kwa pamoja. Naomba e Bwana kila vikwazo vilioko njiani vikaondolewe kwa jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja anayekwenda kusikia sauti yako saa hii e Bwana, na ikafanyike uzima na ikafanyike hai ndani ya nafsi zetu na miili yetu ndani ya huu wakati. Ni katika jina lako Bwana Yesu nasi tunaomba. Amen.
Amen. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Tuko tunaendelea na mafundisho yetu ya juma ngapi? Jumapili iliyopita ya Sunday School.
Amen.
Kuna mambo ambayo nitaka tuweze kuongelea tena siku ya leo, kuongezea ili ufahamu uongezeke.
Amen.
Na napenda nikumbushie kwa wageni ambao wamekuja kidogo ili niweze kuendelea. Hii ndio inaitaga ugumu kanisani, unakuta unahubiri hivi alafu siku nyingine anakuja mgeni, ukiendelea unaweza ukamwacha.
Amen.
Kwa hiyo naweka utangulizi kidogo alafu nitaongezea na ya siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tunajifunza kuhusu Mungu Baba na Mungu Mwana, utofauti wake. Kwa sababu si Wakristo katika madhehebu mbalimbali tunafundishwa kwamba Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu, na utatu huo kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alafu tunaambiwa hawa wote ni umoja. Hilo fundisho tumekuwa tunafundishwa sana. Lakini kwa sisi waaminio ambao tumepokea nabii, tumepata ufunuo kwamba kulingana na maandiko hakuna mahali kwenye Biblia panasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Utatu Mtakatifu. Ukisoma kila sehemu anaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anasema hawa wote ni mmoja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaamini Mungu ni mmoja na tunaamini hakuna katika maandiko sehemu panasema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo kwa sababu tunasema hivyo, huwa tunasoma maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 18 na 19. Inasema tusiongeze maneno ya kitabu hichi cha Biblia wala tusipunguze lolote. Kwa hiyo tukiwa tuna maana kwamba kusema utatu ni kuongeza. Bwana Yesu abariki sana. Na ile waraka wa Petro inayosema neno la Mungu alifasiriwi kama apendavyo mtu fulani.
Amen.
Nadhani waraka wa Petro sura ya kwanza mstari wa waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 pale. Inasema, hebu soma kidogo hapo, soma kidogo.
Amen.
Nasikia pasomwe tu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20.
Amen. Pili ya Petro 1 mstari wa 20, Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Amina. Bwana Yesu.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kwa maneno hayo tunapata ufunuo kwamba kumbe kitabu cha Biblia hiki, ingawa tunasema ni wanadamu walioandika, lakini sio wanadamu, kwa sababu hao wanadamu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliandika maneno haya. Huwa anapenda kusema kama vile ambavyo ili ieleweke, kwa sababu ukisema hivi mtu mwingine haelewi. Sasa Roho Mtakatifu anaandikaje? Kwa hiyo kuna ubishani, watu wanasema neno la Mungu Biblia imeandikwa na watu, wengine wanasema imeandikwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanabishana. Hawa watu ambao waliandika Biblia, mitume na manabii, walikuwa ni kama watu ambao wamepagawa Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwenye kupagawa, watu wengi wanaelewa kupagawa maana yake ni pepo anakuja au shetani anakuja anakupagaa, anakukamata, anateka fahamu zako na fikra zako zote, anazikamata yeye, anaanza kukuongoza kila jambo.
Kwa hiyo mambo unaofanya unakuwa sio wewe, unafanya mambo ya kishetani. Sasa na Mungu alikuja kama hivyo, akawakamata mitume, akawakamata manabii, wakaanza kuandika haya maneno yaliyoandikwa humu. Kwa hiyo yalivyoandikwa humu sasa sio wao, isipokuwa ni Roho wa Mungu anaandika, au ni Mungu anaandika kwa kutumia mikono yao.
Amen.
Lakini Mungu aliingia ndani yao akawaongoza. Kwa hiyo sio ufahamu wa kibinadamu, ni ufahamu wa kimungu, ni elimu ya kimungu. Akili ya mwanadamu hawezi kuelewa haya maneno. Ndio maana anasema neno la Mungu halifasiriwi kama apendavyo mtu fulani tu, kwa sababu haya maneno hayakuandikwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena mambo yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliongoza kuandika watu haya maneno. Kwa hiyo haitakiwi mtu asome Biblia aongezee la kwake, kwa sababu yeye akiongezea anakuwa anamsaisha au anamkosoa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inajifasiri yenyewe. Ndio maana anasema usiongeze wala usipunguze, inabidi kuchukua andiko kufasiri andiko. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sisi tunafasiri Biblia, tunafasiri Biblia kwa andiko. Watu wote ambao wanafasiri Biblia bila andiko tunawakataa. Kwa nini? Kwa sababu wanaongeza, wanajifasiria wao. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hapa tulikuwa tunajifunza kuhusu huyu Mungu Baba na huyu Mungu Mwana, utofauti wake. Sasa tumeona utatu ni neno lililoongezwa. Watu wanaosema Mungu yuko katika utatu mtakatifu huwa wanajifasiria wenyewe wapendavyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kwenye Biblia mahala panasema Mungu yuko katika utatu mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kwa maneno hayo tukaona kwamba neno la Mungu linatutaka kabla hatujaanza kudai tumeokoka, kabla hatujaanza kusema sisi tunakwenda mbinguni, sisi ni Wakristo, hatua ya kwanza inabidi kumwamini Mungu pamoja na kumjua Mungu na Yesu. Hiyo tulitoa kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen.
Kwa hiyo tukaona kwamba inabidi tutulie tumjue Mungu na Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na tukaongezea sura ile ya 6 kitabu cha Yohana iko mstari wa 28 na 29. Katika mstari wa 28 na 29 wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, wanasema tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu anasema hii ndio kazi ya Mungu, kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani hapo kumwamini yeye aliyetumwa na yeye, tunachukua kwamba Mungu alimtuma Yesu.
Amen.
Sasa huyu Yesu aliyetumwa na Mungu ni yeye aliyemtuma yeye.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa hiyo tunasemaga kwa watu wenye elimu ya kidhehebu. Tunasema watu wenye elimu ya kidhehebu, si ndio?
Amen.
Watu wenye elimu ya kidhehebu ambao hawajakutana na mjumbe wa Malaki 4, hawajakutana na nabii wa wakati wetu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio tunasema yeye aliyetumwa na yeye kumwamini ni kazi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani kumwamini Petro aliyetumwa na Yesu ni kazi sana. Kwa sababu Petro akihubiri unasema ni mwanadamu, wakati huo ni Yesu anasema akiwa ndani ya Petro.
Naam.
Mathayo akihubiri unasema ni mwanadamu, kumbe ni Yesu akiwa ndani ya Mathayo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tunaposema yeye aliyetumwa yeye, kwa yule mzehebu au mtu asiye Mkristo ni vizuri kumwelekeza yeye aliyetumwa na yeye ni Yesu alitumwa na Mungu. Hasa kazi kumwamini Yesu aliyetumwa na Mungu. Lakini huyu mtu akivuka hatua akamwamini Yesu Kristo, sasa unamwelekeza kazi ni kumwamini mtume aliyetumwa na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa akishaielewa hiyo, sasa unamletea kazi ni kumwamini mjumbe wa Malaki 4. Yeye aliyetumwa na yeye anaitwa William Marion Branham, alitumwa na Yesu.
Amen.
Kwa hiyo huyu kwa sababu ni mwanadamu ni kazi kumwamini. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akishamwamini William Marion Branham kama yeye ametumwa na Yesu akapata huo ufunuo, sasa unamtoa huko unampeleka kazi ni kumwamini ndugu Wilfred, ndugu Samsoni, ndugu Laksoni. Ndio kazi kubwa. Tulijifunza kwamba kila roho inayokiri ya kwamba Mungu amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Mungu anakuja katika mwili hivyo kupitia jirani yako pale nyumbani, mtu wa kawaida ambaye uko naye. Ndio Mungu anamtumia huyo.
Amen.
Sasa akija huyo, akianza kuongea, wewe unasema huyu ni mwanadamu. Unashindwa kupata ufunuo wa kwamba amejaa Roho Mtakatifu ama amepagawa Yesu.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ukimwona anatembea katika maandiko, anasema sawasawa na maandiko, anasema sawasawa na maandiko, huyo mtu hata kama akiwa anavaa nguo imetoboka, matako yako nje, wewe jua huyo ni Yesu kakutembelea. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio mifano aliyosema Yesu na aliyetuambia hata nabii wetu Yesu alisema mifano hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Unajua ni wapi alisema? Kwenye Mathayo sura ya 25 pale ukisoma, anasema siku ile Bwana atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, kuanzia mstari wa 30 mpaka 40 ukwenda kusoma.
Amen.
Atawaambia kondoo, njooni kwangu mliobarikiwa, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Watamwambia, wapi Bwana tulikuona kumbe una njaa? Akamwambia, kadri mlivyowatendea mmoja wa wadogo hawa mlinitendea mimi. Sasa mmoja wa wadogo hawa alisema, mmoja wa wadogo hawa waniaminio.
Amen.
Maana kuna ile nyingine anasema mtu yeyote atakayemkoseza mmoja wa wadogo hao waniaminio, imempasa kufungwa jiwe la kusagia shingoni akatoswa baharini. Kwa hiyo waamini waliomwamini Yesu, unapowatendea mambo mabaya unamtendea Yesu. Hapo ndio watu wanamkosa Yesu, wanangoja Yesu aje wamuone mawinguni, wakati hapa duniani kuna watu ambao wana Yesu ndani yao. Hao watu wakija ndio Yesu amekuja. Kwa hiyo unawapiga mateke watu hao, unawatukana watu hao, akati huo sasa unaomba Yesu akutokee. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna watu wanasema Yesu haumwagi, Yesu hana njaa, Yesu ni tajiri tu. Lakini ukisoma pale Yesu anasema nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi, yani Yesu anatembea uchi, mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kuniona, nilikuwa mgonjwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani Yesu anaumwa, Yesu yuko kifungoni, Yesu mgonjwa, Yesu ana njaa, shida zote anazo.
Amen.
Kwa neno hili sasa unajifunza kwamba kumbe usiangalie umbo la mtu au usiangalie hali ya maisha ya mtu kwamba huyu mtu ana maisha namna gani. Wewe angalia kile kinachotoka kinywani kwake, kwa sababu Yesu anatumia watu dhaifu kujifunua kwao, hatumii watu wakubwa vile ulimwengu na wazani. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote, haijalishi yukoje, anaongea habari za Yesu Kristo na ukaona anatembea kwenye maandiko aongeze wala apunguze, jua huyo ni Yesu. Sasa kazi ni kumwamini huyo mtu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kazi ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hayo ni utangulizi, nilikuwa tunasema hivyo, tukatembea tukatembea, tukaona hivyo kazi ya kuamini yeye aliyetumwa na yeye ambaye ni Yesu Kristo. Lakini baadaye tukaenda tukaona kwamba Yesu Kristo huyu alisema kwamba kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 58 Yesu alisema hivi kwamba nani walikuwa wanasema, Yesu alisema alionana na Ibrahimu kuanzia pale mstari wa 56 alisema yeye alionana na Ibrahimu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hebu pasome.
Amen.
Yohana 8 mstari wa anzia mstari wa 56 mpaka 58.
Amen. Yohana 8:56 Biblia inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Bwana Yesu abariki.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Umeona huyo Yesu, na hapo Yesu anasema yeye alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na hapo tulikuwa tunasoma lile andiko, tuliposoma hapo tulisoma lile andiko la kwenye kitabu cha nani, nao tulisome na lenyewe la kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 28. Hebu lisome na lenyewe.
Yohana 16.
Yohana 16 mstari wa 28.
Amen. 28. Biblia inasema, nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tulisoma hilo andiko kuonyesha kwamba huyu Yesu tunasema ni Mungu. Hasa tunaposema ni Mungu, mbona anasema alitoka kwa Baba, anarudi tena kwa Baba? Alafu tunasema ni Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Anakuwaje Mungu? Kwa hiyo hapo sasa tunaona kuna picha mbili, na ile uzima wa milele ndio wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee 17:3 Yohana. Kwamba kuna Mungu na Yesu ni watu wawili. Ndio tumepata fundisho kwamba kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Bwana Yesu abariki sana. Sasa je, Mungu Baba na Mungu Mwana ni Yesu huyo huyo mmoja au kuna Mungu mwingine anaitwa Baba na Mungu mwingine anaitwa Mwana? Ndio somo ambalo tulikuwa tunajifunza hapo.
Amen.
Sasa Yesu anasema nimetoka kwa Baba narudi kwa Baba. Inakuwa ni kana kwamba Yesu alikuwa kwa baba yake mbinguni, amekuja duniani amevaa mwili, anarudi tena kwa baba yake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio hapo tunataka tupavunje vunje hapo inakuweje? Kwa sababu ukisoma Yesu na Mungu inaonekana wawili, lakini tukasoma kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tukaona waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 inasema mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli na ametupa akili tumjue nasi tumo ndani yake, yaani mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Milele.
Kwa hiyo waraka wa Yohana ni huyu huyu Yohana aliyesema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee kwenye 17:3 Yohana, Injili ya Yohana. Ndio huyu kwenye waraka wa Yohana sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa 20 anasema Yesu ndio Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele. Alafu kwa chini akasema watoto wadogo jilindeni na ibada ya sanamu. Yaani akiwa na maana kama unasema kuna Mungu mwingine ambaye sio Yesu, hiyo ni ibada ya sanamu.
Sanamu.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa tunakwenda kuangalia huyu Yesu vile ambavyo alikuweje. Kwa sababu hao wanadamu walimuona Yesu alipozaliwa na Mariamu, wakawa ndio wanamjua Yesu.
Amen.
Ndio maana Yesu anawaambia kabla Ibrahimu kuwako mimi niko. Wewe wanasema wewe hujapata hata miaka 50 umeonana na Ibrahimu. Sasa leo tunakwenda kuangalia vile Yesu alionana na Ibrahimu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Amen.
Kumbe Yesu alionana na Ibrahimu. Hao wanashangaa. Sasa Yesu anaonyesha kwamba kabla Ibrahimu yeye alikuwepo. Na hapo tukaenda kuangalia kitabu cha Kutoka sura ya 3 pale, tukaona Kutoka sura ya 3 pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoka sura ya 3 pale tukaangalia, tukaona Ibrahimu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 tukaona Yesu anamtokea Musa, Mungu anamtokea Musa. Musa anasema nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie nani amenituma. Alafu anawaambia uwaambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Anasema ndivyo utakaowaambia mimi niko amenituma kwenu.
Kwenu.
Kwa hiyo Yesu alijifunua yeye niko aliyemtokea Musa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa alivyojifunua hivyo, tukasoma maandiko tena, tukaona vile ambavyo huyu Yesu Kristo alimtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski. Kwenye kijiti yeye alimtokea Musa kwenye kichaka kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Sauti ikawa inasema mle ndani. Unaona pale watu wanapigwa chenga, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Musa katika kichaka cha moto. Kilikuwa kinawaka lakini hakiteketei, akasikia sauti huko ndani. Sasa watu wengine ukisoma pale wanasema huyu sio Mungu, ni malaika wa Bwana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini ukienda mbele anasema Bwana akasema na Musa kutoka kwenye kichaka kilikuwa kinawaka hakiteketei.
Amen.
Tunaona inasema malaika wa Bwana alafu inasema Bwana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo pale Mungu alitokewa, Musa alitokewa na Mungu. Tutaenda kujifunza malaika ni mwili wa Mungu wa kimbinguni. Na huu ndio tunaenda kuuangalia. Ambao ndio huo unasema malaika wa Bwana alimtokea Petro alipokuwa gerezani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kusoma nadhani kwenye sura ya 12 kitabu cha Matendo hivi, Petro alikuwa amefungwa jela, malaika wa Bwana akaenda akamtoa. Ambaye yule malaika wa Bwana anasema Petro akaona nuru. Ile nuru alikuwa ni Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tukajifunza mbinguni tukienda tutakuwa na miili ya kimalaika, tutakuwa kama malaika. Na ile miili imeumbwa kwa neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ambayo tuliangalia kwenye kitabu cha nini? Cha Wakorinto sura ya 15 mstari wa 40 mpaka 50, anasema kuna mwili wa udongo na mwili wa roho. Kuna mwili wa mbinguni na mwili wa duniani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo wanadamu wana miili miwili miwili. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Yesu Kristo, ile nguzo ya moto iliyomtokea Musa ikamtuma Misri, ndio Yesu Kristo aliyemtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski.
Amen.
Kwenye sura ya 9 mstari wa 3 kitabu cha Matendo ya Mitume Tunaona Paulo aliona nuru kali.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alipokuwa njiani anaenda Dameski kuua Wakristo, Paulo akijua anamtumikia Mungu, anawaua watu wanaopinga Mungu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu wa Wakristo akamtokea Paulo. Paulo alimsoma kwenye Agano la Kale lilivyomtokea Musa, na akaona nuru ile ile iliyomtokea Musa ndio imemtokea, naye ajui Yesu ni mtu wa namna gani.
Amen.
Ndio anaioji hiyo nuru, anasikia sauti inasema pale kwenye kichaka, kwenye ile nuru inasema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani we Bwana? Sauti ikamwambia, mimi ni Yesu unayeniudhi.
Amen.
Kwa hiyo pale Paulo alipata ufunuo kwamba kumbe Yehova Mungu muumba mbingu na nchi niliyomsoma kwenye Torati ndio Yesu.
Mm.
Ndio kusudi la Yesu pale.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nabii wetu akasema kwamba nabii wetu akasema hivi, angekuwepo Musa pale angesema, mwanangu Paulo, mwanangu Paulo, hii sauti ndio ile niliisikia.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana. Kwenye kichaka kilikuwa kinawaka lakini hakiteketei, ndio hii mwanangu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu Paulo ni mtoto wa Musa kiimani.
Amen.
Paulo ni mtoto wa Musa, wa Ibrahimu kiimani.
Amen.
Kwa alimtokea Musa, alimtokea Paulo akiwa nuru, akuwa mwili wa damu na nyama.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Hasa tukaona alipomtokea Musa akawa nuru, alikuja siku ya Pentekoste kama nguzo ya moto, akajimega vipande vipande. Aliposema kwenye sura ya 14 pale Yohana alisema ulimwengu hautaniona lakini ninyi mtaniona. Akajimega vipande vipande na vile vipande vikawakalia kila mmoja wao. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nabii wetu anasema hiyo nguzo ya moto ilikuja, ambaye ni Kristo, alikuja katika umbo la Roho, akaja ndani ya mitume.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio akasema ndio maana ya nimetoka kwa Baba narudi kwa Baba. Yaani alikuwa nguzo ya moto akarudi kuwa nguzo ya moto.
Moto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo tulitofautisha mwili wa Yesu wa kiroho na mwili wa Yesu wa damu na nyama.
Nyama.
Kwa hiyo Yesu ambaye wanamsema wanadamu kwamba huyu hajafikisha miaka 50, Mafarisayo pale wanamsema, anasema alionana na Ibrahimu, ni ule mwili wa damu na nyama. Kwa kweli ule ni kweli ulikuwa hujafikisha miaka 50, ulichungwa mimba tumboni mwa Mariamu. Lakini sisi tunamsema huyu Yesu aliyekuwa ndani ya ule mwili aliyesema kabla Ibrahimu kuwako mimi niko. Kumbe huyu Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Huyu Yesu alikuwa kabla ya Musa. Alimtokea Musa na Ibrahimu na Yesu walionana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo sasa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 14 pale tunaona alimtokea Ibrahimu kama Melkizedeki. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alimtokea Ibrahimu kama Melkizedeki. Lakini sura ya 18 alimtokea Ibrahimu tena katika umbo la damu na nyama. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna wale wanapinga, anasema Yesu ni Mungu, usio Mungu sio Mungu. Ukiwasomea kwenye Biblia Agano Jipya anasema tusomea Biblia Agano la Kale, eti Agano la Kale ndio Biblia, eti Agano la Jipya sio Biblia. Sasa kuna Wakristo wengi wanapataga shida wakiambia tusome Biblia Agano la Kale kama Yesu ni Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Hamna hapa anaposema na hii Biblia Agano Jipya hii inaongopa sana, ya uongo hii. Nataka Agano la Kale. Sasa Agano la Kale ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Yesu alijifunua, alikuja katika umbo la kibinadamu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hebu hapo nisome haraka haraka. Bwana Yesu abariki sana. Naona muda tayari umeshaenda. Nisome haraka haraka hapo Agano la Kale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Tayari unaweza kumtafutia mtu kamsomea andiko hili, na hapa niko namfunua kwamba Mungu alishawahi kuja Yehova kwenye Agano la Kale akiwa na umbo la kibinadamu. Na hapo wengine wakawasomea wanasema hao walikuwa malaika. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ile ile kama anasema malaika wa Bwana akamtokea Musa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mwanzo sura ya 18 nitasoma mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapoishia. Anasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, Kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hapo Ibrahimu anaona watu watatu wanakuja kwake. Kwa sababu Ibrahimu ni nabii, yeye hakujua kuona kwamba ni watu wa kawaida, akaona mmoja ni Bwana, wawili ni malaika. Lakini wanadamu wengine walipishana nao tu, inawezekana waliwapiga vikumbo njiani, wakawasema vibaya wakijua ni watu wa kawaida. Na walikuwa sio wasafi, walikuwa wachafu, wameloa vumbi. Akaletea maji wanawe, akachinja ndama, akaandaa na maziwa, akaandaa na mkate, akaandaa na siagi. Wakakaa Ibrahimu na Mungu kwenye mti wa mwaloni, kwenye kivuli, wanapiga stori, wanakula nyama. Kwa hiyo Mungu alishawahi kumtokea Ibrahimu. Ndio hapa anasema Ibrahimu alitamani kuona siku zangu na aliponiona alishangilia. Kwa hiyo huyo ni Yesu sasa anajifunua huko kwenye sura ya 8 kitabu cha Yohana mstari wa 56 mpaka 58 kwamba Ibrahimu alitamani kuona siku zangu na akaziona. Na hapa siku ya leo mnafunuliwa kwamba aliona kwenye Mwanzo sura ya 18 Yesu na Ibrahimu walikutana wakapiga stori wakiwa wanadamu wa kawaida.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale Mungu alishuka akavaa mwili wa damu na nyama akawa mwanadamu. Haleluya. Na tutaendelea kujifunza kama wakati wa jioni ameshuka amevaa mwili wa damu na nyama kama pale akaitwa mwili wa William Marion Branham.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ameshuka kama alivyoshuka Sodoma. Wawili walikuwa malaika wakaenda Sodoma, Ibrahimu akanongonezwa zile siri. Na sisi ni uzao wa Ibrahimu, siku ya leo tunanongonezwa hizo siri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ni wakati Mungu amevaa mwili wa damu na nyama anajifunua Tanzania. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anajifunua duniani kote. Katika mji wa Dar es Salaam Kristo anajifunua sasa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapa kuna mahubiri mazuri, Kristo yuko anajifunua mbele zenu akiwa katika mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa alitokea kwenye Mwanzo sura kama mwanadamu. Kwenye Mwanzo ile sura ya 14 alitokea kama Melkizedeki. Hasa Melkizedeki ni mwili wa Yesu Kristo wa kiroho. Ndio mimi ambaye niko, niko ambaye niko. Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini mwili wa damu na nyama una mwanzo, ulianza tumboni mwa Mariamu ukaishia pale Kalvari. Bwana Yesu abariki sana. Akauawa pale. Melkizedeki tusome hapo Mwanzo sura ile ya 14 mstari ule wa Mwanzo sura ya 14 mstari wa ngapi hapo? Mstari wa Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 4. Hebu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo sura ya 14, na hapa ina nani kwa sababu ya muda naona umeniacha. Mwanzo sura ya 14 hapo ukisoma mstari wa 18 nadhani. Hebu soma mstari wa 18.
Mstari wa 18 Biblia inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliye wa.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Hapo ndio tunaona Mungu Yesu anamtokea Ibrahimu akiwa katika umbo la roho. Huyo Melkizedeki ni umbo lingine kwa sababu watu wanachanganyaga huyu Melkizedeki ni nani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapa tunafunua huyu Melkizedeki ni Yesu Kristo katika umbo la kimbinguni alilokuwa nalo huko zamani kabla hajavaa mwili wa damu na nyama.
Nyama. Okay.
Waibrania sura ya 7 mstari wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Nitasoma kwa jina la Bwana. Anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu. Maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mfano wa Mungu.
Huyo adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo huyo ndio Melkisedeki. Huyu sasa sio mwili wa damu na nyama, ni ule mwili wa kimbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu umeniacha, kuna sehemu nataka nifikie na Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ni ule mwili wa kimbinguni. Kwa hiyo nimetoka kwa baba narudi kwa baba. Alikuwa Melkisedeki anarudi kuwa Melkisedeki. Alikuwa nuru anarudi kuwa nuru. Alikuwa nguzo ya moto anarudi kuwa nguzo ya moto. Sasa kuna pahala nataka tufikie hapa na nijitahidi tufikie hapo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 20 tunaona sasa huyu Yesu Kristo alionekana, tunaona Melkisedeki alionekana. Sasa kwa nini hapo panasema hivyo? Hebu soma
Kutoka 33:20.
20. Amen.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, Amen.
Basi ishia hapo hapo. Tutasoma tena baadaye hapo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Hapo Mungu anamwambia Musa, huwezi kuona uso wangu kwa maana hakuna mwanadamu anayeweza kuniona mimi na akaishi. Kwa hiyo ukimwona Mungu unakufa. Sasa tunaona Ibrahimu, tunaona watu walimuona Mungu, Yesu alionekana, huyo Melkisedeki alionekana, hiyo nuru iliyotokea Paulo ilionekana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hebu ongezea tena mstari wa Timotheo, kuna kitu nataka tuone hapo haraka haraka. Timotheo sura ile ya 6.
Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 6.
Amen. Amen.
Sura ya 6 mstari wa 14 na 16. Soma soma haraka haraka, muda umeniacha.
Amen. Amen. 14. Kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake akakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. 16. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa nitaka niongeze hii ya Kutoka 33:20 inasema hakuna mtu atakayemuona Mungu na akaishi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na hii Timotheo tuliosoma sura ya 6 mstari wa 16 tunaona kwamba inasema hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona Yesu wala awezaye kumuona. Kwa hiyo tunaona Mungu haonekani, tunaona na Yesu mwenyewe haonekani. Maandiko amesema amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Yeye peke yake hafagi. Naona Yesu alikufa msalabani, si ndio? Sasa Yesu hapa anasema huwa hapatikani na mauti. Sio kwamba alipatikana, hata huko hakuwahi kufa.
Ndio.
Na maandiko anasema Mungu huwa hafi. Kwa hiyo haya maandiko tunaona yameweka Yesu, yamemweka kwenye cheo cha Mungu. Sasa huyu aliyekufa ni nani? Bwana Yesu abariki. Ndio nilikuwa nataka tufike hapo.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hapa tunamfunua Mungu. Mungu anafunuliwa mbele yenu muweze kumjua. Nikawaambia mimi kwa kweli Mungu namjua, nikisema simjui nadanganya. Mimi namjua Mungu yukoje, anaishi wapi, anatembea, ayukoje najua kwa kupitia William Marion Branham.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Yesu mnayesema tulimuona, mbona hapa anasema haonekani? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kwa nini panasema hivyo? Kumbuka maandiko hayo ukisoma kwenye Kutoka 20, hapasemi hakuna mtu, panasema hakuna mwanadamu aliyewahi awezaye kumuona Mungu akaishi. Na hapa Timotheo panasema hakuna mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumza mwanadamu tunazungumza mwili wa damu na nyama, ambao nabii anasema ni hisi tano, milango mitano ya fahamu. Hauwezi ukamuona Mungu. Hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona Mungu kwa kutumia hisi tano, wala awezaye kumuona. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Hapo kwenye Kutoka ukisoma aliposema hakuna mwanadamu aliweza kumuona, nitasema tu ukisoma hapo mpaka mstari wa 23 kuanzia 20 utaona anasema, anamwambia Musa hakuna mwanadamu aliyewahi kuniona akaishi, lakini anamwambia Musa, tazama mimi utaingia kwenye mwamba, nitaweka mkono wangu utajificha, alafu mimi nitapita. Utukufu wangu utapita hapo. Alafu wewe utaona nyuma yangu, lakini uso wangu hauta. Anasema tena Musa atamuona. Huko alisema mwanadamu akimuona. Sasa hapa ila kidogo tu alisema akiona uso. Lakini Musa pale aliona mgongo. Soma vizuri. Bwana Yesu abariki sana. Sasa unaweza kuweka hoja, mgongo wa Mungu ulionekana, si ndio? Tunakuja kwenye kitabu cha Ufunuo. Tunamwona Yohana alipogeuka, aliposikia sauti kwenye Ufunuo sura ya kwanza, akamwona mtu mfano wa mwanadamu. Uso wake ulikuwa kama jua. Yohana aliona uso wa Mungu. Macho yake kama miali ya moto. Yohana aliona uso wa Mungu. Sasa hao watu walimuonaje Mungu? Wanasema huku akiona utakufa huku. Sasa ukifuata vizuri unakuta Yohana anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Bwana.
Yohana hakuwa katika isitano, alitoka katika mwili akawa katika ulimwengu wa roho akaona. Kwa hiyo Mungu tunamuona tukitoka katika mwili tukaingia katika ulimwengu wa roho, ndio Mungu anaonekana.
Amen.
Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo chote kile Yohana aliandika miaka miwili, hakuwa katika maisha ya kawaida, hakuwa katika isitano, alikuwa katika ulimwengu wa roho. Akamuona Yesu akiwa roho katika ule mwili wa kimbinguni wa Melkizedeki.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote ila Mungu Mwana ndiye aliyemfunua. Katika mwili wa damu na nyama, Yesu ndiye anamfunua Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na wewe na mimi ndio tunamfunua Mungu kwa wanadamu. Hakuna njia yoyote ya kumuona Mungu isipokuwa mtu fulani mpaka aje. Lakini ukitaka kumuona Mungu inatakiwa utoke katika mwili uwe katika roho. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sijui haya mambo ndio yanachanganya watu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Nadhani inafunguka hapo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Musa naye alimuona Mungu. Nabii anasema manabii na sisi tumeumbwa tofauti. Manabii wameumbwa dhamira ya ndani, dhamira ya ndani na ya nje viko karibu sana. Kwa hiyo anaweza akatoka katika mwili akiwa hajalala usingizi, akaona malaika, akaona Yesu. Yeye anadhani yuko kawaida, lakini anakuwa yuko katika ulimwengu ule mwingine, alishatoka. Ndio maana Musa aliona mgongo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaonekana tutakapotoka katika miili ya damu na nyama, ndio tutamuona Yesu. Anasema tukiwa katika miili iliyotukuzwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Nimetoka kwa Baba narudi kwa Baba. Alikuwa nguzo ya moto akarudi kuwa nguzo ya moto. Akamtokea Paulo akiwa nguzo ya moto. Na hata alipomtokea Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo alikuwa nguzo ya moto, kwa sababu macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, uso wake ulikuwa kama jua. Soma sura ya kwanza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ambapo hapo sasa anasema kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Nitaka nisome hapo lakini hamna. Anasema hapo kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema yeye aliyekuwepo, aliyoko na ajaye. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa aliyekuwepo, aliyoko na ajaye ndio maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu juu yetu zamani kwenye Agano la Kale, Mwana Mungu pamoja nasi akiwa amevaa mwili wa damu na nyama kaja hapa. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu, ndio milele. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sio mtu mwingine, ni mtu mmoja katika hatua tatu za kuja kwa mwanadamu. Alikuwa mbali sana Baba, akajishusha akawa karibu Mwana, alafu akaja ndani yetu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anasema kwamba nabii anasema ukimpenda sana mtu unatamani ummeze, muwe wamoja. Na Mungu alitupenda sana na sisi tukampenda sana tukammeza, akaja ndani yetu Roho Mtakatifu. Na akiwa ndani yetu Roho Mtakatifu ni milele, hatoki.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu ndio makao ya Mungu. Mwanadamu ndio nyumba ya Mungu. Ndio maana Mungu alivyoumba mbingu na nchi kule mwanzo, alivyoumba kila kitu, alivyoumba Adam, akapumzika, hakuwahi kuumba tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu aliumba makao yake, alipumzika ndani ya Adamu. Adamu ndio akaendeleza kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo hapo 8 inasema aliyekuwepo, aliyoko na ajaye. Kwa hiyo kwenye sura ile ya mstari wa ngapi? Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na 18 inasema yeye Yohana alimuona yule mtu, anasema alikuwa amekufa, sasa yuko hai. Alipomuona akafa, akaanguka kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake akasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwepo, aliyopo na ajaye.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akajitambulisha hivyo na akasema yeye ni Mungu, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Soma hapo sura ya kwanza yote itamaliza hapo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo nimalize hivi, nadhani itakuwa hiyo picha imeisha. Nimalize hivi, Yesu amekaa katika nuru isiyokaribiwa. Yesu sio mwili wa nyama na damu, ndio ile nuru ilimtokea Paulo. Hakuna mwanadamu anaweza kumuona katika nuru ile akiwa katika mwili wa damu na nyama, ni mpaka awe katika roho. Hata Paulo alipomuona hakuwa katika hali ya kawaida. Yeye Paulo ni nabii, alikuwa ametoka, aliona katika roho. Kwa hiyo na sisi hapa inabidi tumuone katika roho. Na mambo yote ya kuja kwa Bwana sijui nini yanafanyika katika roho, sio katika mwili wa damu na nyama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika mwili mtaona kama mimi nilivyo mimbarani hapa niko nafunua neno la Mungu. Basi hakuna njia yoyote ya kuona neno la Mungu mpaka ufunuliwe haya ambayo nayasema uweze kuyajua. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Basi nimalize tu kwa sababu ya muda umeniacha. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Basi